Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Karibu kwa mara nyingine mtazamaji, hii ni Fadhaget TV, kwa jina naitwa ZR, na leo kikubwa ambacho kifike kwako, tabia ya wanaume kupanda daradara zilizojaza alafu wanabambia bambia sana watoto wa kike. Hii ndio kero yetu ya leo, mada yetu kubwa sana kwa ajili ya wewe mtazamaji unayetazama. Nadhani nawe pia ni mmoja wapo ushapanda hizi daradara na hizi kero ushazipata. Kwa kweli wanaume wanachofanya hawapendezi. Siko peke yangu, niko na mwanadada hapa.
Mimi naitwa Binti Kigoma kutokea hapa hapa Fadhaget TV. Leo mada yetu imeongelea kubambiana kwenye daladala, lakini umeweza kuongelea ni wanaume. Mimi naweza nikasema sio wanaume tu, sawa. Mara nyingi nimeona wanawake wengi wakiwa kwenye daladala, yani anabinua kabisa kiuno, anabinulia kwa mwanaume, unajua. Mpaka kuna siku moja nimepanda kwenye daladala, mwanaume kawa akisogea tu yule mdada anamfuatisha wowowo, sawa? Anafuatisha wowowo. Yule kaka mpaka kaniangalia hivi akacheka, tukakutanisha macho tukacheka. Kwa kuna wadada pia na wenyewe wako ni mapaka shume kama hao wakaka mimi ukinifanyia mambo kama hayo mimi nakuchana kwenye gari nakwambia oya sogeza kitu hiko kinanigusa, unajua. Sawa. Wewe kama unaweza kukutana nacho, lakini kuna wanawake pia ambao wana tabia mbaya. Akifika kwenye siti anakupita wewe, siti unayo iko hapo, anakupita, anaenda kutafuta sehemu kuna mwanaume anakaa ili ajibebishe bebishe alipiwe nauli. Kwa hiyo wasiseme wanaume tu shoga.
Lakini hichi kitu kusema kweli mimi kishanitokea. Nishapanda daladala sana na mzalba kama huu unaupata kwa kweli. Wanaume wanapenda sana. Yaani ile gari kinama kidogo kwa vile ndio imejaza. Jamani, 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 unasikia kitu kinagusa hapa. Sijui.
Hii kali mtazamaji wa Fadhaget TV, najua unakutana nayo mengi kama haya kwenye daladala, mara mtu amekwapa hivi limekugusa, unasogea anakuambia nunua yako. Kama unataka kukanyagwa nunua gari yako. Unakuta mwingine ni mbabe kabisa, lakini kweli mimi pia ishanitokea hiyo, mwanaume ananibambia. Lakini usiseme tu wanaume, na wanawake wapo wakishaliona lile wowowo na binulia kwa mwanaume. Mwingine hata anao anakuchoma. Wengine tunakuta wameangaliana hapo kama kwa mfano mwendo kasi, ama anabambiana hivi. Ukiona wewe ni mwanamke, ukiona umesogeleana sana na mwanaume hasa anayekuzidi umri, isogeze sogeze pembeni, sio na unakaa hivi kwa vile ni mbaba huyu, najua shapata hela za nini kiinua mgongo kile. Ataanza kuniomba namba ya simu tukishuka, sio vizuri. Wanawake hasa
Kikubwa mimi naweza nikasema kwamba yani wanawake tuna tabia fulani hivi, tunavaa mavazi fulani. Kwa wanaume sijui wanapata tamaa kwa sababu asubuhi ile wanaamka ndo wanaelekea kazini. Kwa wanakupo, unajua mtu akiwa yuko bachera, kwa hiyo akikuona kwenye gari asikukuacha kwa kweli. Yaani lazima akukumbatie hivi sasa ndo hajaoga asubuhi. Mama yangu, kazi unaye.
sio poa. Unaweza kutuachia comment hapo chini ukatuambia ni sababu gani inayosababisha wanaume, yani inafika kipindi kabisa wanataka kukemea mapepo, yani kuamsha dude. Yani wanakemea mapepo, yani unasikia kabisa kitu iko, yani sijui inakuwaje yani. Inakuwaje yani tatizo ni nini hasa? Wanatoka nyuma, si wanawake, wanakuwa ni wale masingo boy au wanakuwa yani ni huluka tu ya mwanaume anatamatama. Kwa nini? Yani ninachoweza mimi kuwashauri watu kama hao, sawa, wasio wanawekea fikra, yani mawazo. Ukiwekea fikra mtu unaweza ukakaa naye kwenye siti hivi au mkasimama, yani mnakaribiana, lakini mawazo yako usiyaweke pale. Yani ukiona mwanaume anaanza kukemea mapepo, yani ujue pale mawazo kayaweke, huyu mwanamke sijui inakuwaje, sijui inakuwaje. Yani msiwekee fikra ukiwa na mwanamke, mkiwa mbanana kwenye daladala, ndo magari yetu hapa Bongo, tutafanyaje? Asanteni sana. Hii ni Fadhaget TV. Tuwakaribishe tena muweze kucomment, kushare na kulike. Msisahau kusubscribe channel yetu ya Fadhaget TV. Mimi naitwa Binti Kigoma.
Naitwa Zedi, bye bye.
Bye bye.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.